Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Utakaa hivyo, usini Michelle, don't Michelle me.
Michelle, Michelle, please.
Unafanya nini kwa bed na dem mwingine wewe?
Babe come, babe come. Babe come, come kwa bed.
Babe tena. Usini babe mimi.
Babe come.
Babe na uko ndani yangu wewe.
Kuja.
Unaniita babe ukiwa juu ya mtu wewe.
Haya, kuja.
Unaniita babe ukiwa juu ya mtu.
Kuja, kuja. Kuja.
Uko na kichwa mzuri wewe.
Kuja. Kuja, kuja. Naumia. Ai.
Umia kabisa.
Tyson, unanifanyia nini?
Kenye ulikuwa unataka umepata.
So guys, hii ndo hali yenyewe. Mambo ni yelele, mambo ni yelele.
Sasa unataka alafu Trevor atakuaje?
Mambo ni yelele, mambo ni yelele.
Na umezaa na yeye.
Mambo ni yelele.
Travi ndio nani sasa? Tyson, Travi ndio na
Hello, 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 what's up, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe or like this video alafu una comment. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Dan, alafu niko na Mama Dan. So walikuwa wametafuta wakaniambia kwamba hii nyumba huko juu Tyson amekwamana na Dan yuko hapa hivi, na alikuwa like ana feel vibaya. So tumekuja kwa hii nyumba hapa hivi tukasema before mambo mengine yafuate, tukae chini kama Dan na mamake tujue like what's happening na nini kitafanyika na solution ni lipi. So mama Dan akasema kwamba there's something ambayo alikuwa anataka kumwambia Dan, so it's better tukae chini tusikize nini anataka kumwambia Dan na tujue venye kunaenda. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and share. Dan, mambo vipi?
Niko poa. Achana na hiyo, tuongelee kitu imetuleta hapa tafadhali. Yes.
Okay, it's okay. I'm sorry for asking. Kama kuuliza kutaka kujulia mtu hali ni vibaya, basi I'm sorry for that. Sawa? So, Mama Dan, hali yako vipi?
Ndio. Niko poa, lakini kwa roho niko na huzuni kubwa sana. Ni kwa sababu nimesikia huyu ndugu yake wamemwadhibu. Na ningetaka nijue inaendeleaje ama ni kwa nini. Hata kama mtu amefanya nini ama amefanya nini, inastahili nijue ni nini inaendelea. Na sijajua.
Okay, kuna jambo lingine ambalo nilita kando kaniambia kwamba hii blame yote unamwekelea Dan.
Namwekelea ni kwa sababu yeye ndio ndio anastahili kukaa na ndugu yake na ujue ndugu yako kwa nini anateseka.
Mimi naingilia wapi tena? Mimi nakaa na ndugu yake vile alikuwa ananitolea pesa akinitoa hapa nakaa na yeye aje? Kwani hapa sina kwangu ndio nikae na yeye?
Na hakukuua. Hata kama alikutolea pisto anakuonyesha.
So una support alinitolea ilikuwa sawa?
Ndugu na ndugu wanastahili kukua pamoja na waongee pamoja na
Ah, madhe,
Okay, mama, mama.
waelewane.
nikuulize, unasema kitu alikuwa anasema kitu alikuwa anafanya ilikuwa sawa? Na hiyo blame mnaniekea mimi naingiliana wapi
Okay, mama.
Wewe ndio mwenye mambo yote.
na story yako? Mambo yote nimeleta aje?
Na wewe ndio unajua
Levyne, mimi nimeingiliana
So, mama,
hii siri yote ni wewe
wapi hapa?
mama, mama, wacha nikuulize kitu kimoja.
nalaumu.
Huyu na Tyson kutoka utotoni wao, kuna mahali washawahi ama walikuwa watu wako pamoja na wasikizana?
Hawajai pigana.
So,
Lakini sasa unaona sasa hii mambo zaidi wamekuwa wakubwa ndio wanaleta shida. Badala ya washikane wakuwe kitu moja.
Mimi na Tyson nani analeta shida? Si Tyson ndiye analeta shida, mimi nimeleta shida, nimeletea wapi shida?
Hiyo sio poa hata kidogo.
Unajua wewe unakuanga tu side ya Tyson. Tyson amefanya hapa sasa una pa kukaa. Mimi nakusaidia akanitolea pistol juu mimi tena sasa hiyo unasema tena mimi ni mbaya. Yaani mnatakanga aje surely?
Hata kama iko hivyo, si inastahili mtu akuwe mzima.
Tena sasa Tyson ni mtu. Sio ndio ulikuwa unaniambia huyo mtoto niende ni deal na yeye arudishe pesa aki. Si
Lakini hata kama unadili na yeye sio hiyo kudili na yeye namna hiyo.
na mimi nimemfanya nini?
Si unakaa chini unamuongelesha.
So mama, mama.
Mimi nilikuja kuongea na Tyson, akanitolea pistol, akanitoa hapa.
So mama, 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 acha nikuelezee kwa ufasaha na nikuelezee kwa undani uelewe.
Ndio nimerudi hapa. Ni nini nyingine nimefanya? Surely.
Kuna ndugu yangu ambaye alikuwa Qatar. Akiwa Qatar akafanya kazi yake vizuri, pesa zake akamtumia mwanadada fulani ambaye anaitwa Michelle. Unamjua huyu ambaye alikuwa anakufukuza nje hapa. Kwa kufanya hivyo, ikasemekana kwamba Dan ameshirikiana na msichana kuchukua pesa za Agri. Na baadaye Michelle akamgeuka Dan. Na Dan baadaye tukaja kugundua kwamba mtoto ambaye Dan alikuwa anasema ni wake, kumbe ni wa Tyson ambaye ni ndugu wao.
Nani? Nani? Mambo ya nani?
Wacha nimuelezee mamako vizuri. Wacha nimueleze.
Tafadhali. Levyne.
Namuelezea vizuri.
Ngoja.
Sawa?
Ngoja Levyne, mambo ya kunini?
So bro, bro, wacha nimuelezee, wacha nimuelezee.
Nani? Levyne. Tafadhali muelezee hii situation ya nini?
Wacha elezee ndio tujue.
Mama, nikueleze ama nisikueleze?
Hapana madhe.
Eleza ndio tujue siri vile inakaa.
Sasa ni nini anaingilia mambo na mtoto? Tuongee story nyingine.
Wacha nikueleze.
Wacha tujue vile kunaenda.
Nataka kumueleza venye ilikuwa.
Tujue mtoto kama ni
Sawa?
Hapana, mtoto anaingiliaje na tena wao mkomano huko juu.
Sasa iko hivi, huyo mtoto alikuja akajulikana ni mtoto ni wa Tyson. So Tyson, ndugu yangu amekuja akajaribu kumuongelesha vizuri. Tyson akatukimbisha. Akampiga daktari. Daktari ambaye mimi nilimtafuta nikamtafutia ndugu yangu.
Ndugu yangu na huyo daktari akamsukuma daktari nje. Daktari ikaelekea mambo ambayo alifanya kwamba yeye akaadhibiwa na katika hiyo hali. Lakini tuko hapo hivi kwa swali moja. Mambo ya Dan hayaendi straight. Tuko na swali moja tunajiuliza, je, Dan yuko involved ama kitu kingine?
Mambo gani ya straight?
Hatujasema yuko involved.
Yaani msijaribu kunichanganya na hizo vitu zenu.
Because mamako pia anasema kwamba there's something that's not adding up.
Msijaribu kunichanganya na hizo vitu zenu.
Si ni lazima ndugu na ndugu wajue vile mwenzako anakaa.
Sasa wajue makosa alifanya tena mimi naingizwa ndani aje?
Na wewe kama anafanywa hivyo, si hata wewe unaweza kutaka usaidiwe.
Yaani mimi mnataka tu mimi sasa ni mtu tu mnarukia, kila mtu anarukia.
Hakuna kitu tunarukia, ni kutaka kuelewa na kujua ni nini inaendelea hivyo.
Hiyo mambo mnaendelea.
Na ni kwa nini huna huruma na mwenzako?
Sina huruma na nimemfanyia nini?
Ish.
Yeye ndiye hana huruma na mimi. Si alitaka kuniua hapa na bunduki.
Nasikia unamwadhibu.
Si alinitolea pistol hapa anataka kuniua. Yeye ndiye hana huruma.
Na mbona hakukuua? Si ungekuwa sasa hivi umekufa.
Ulitaka nikufe.
Au ungekufa kwa sababu hata yeye alikuwa anatisha wewe tu ndiye aone vile utaweza kulia.
Ai. Wewe unajua mtoto wako mwenye anasema alikuwa ananitisha kweli?
Hiyo ni kwa sababu unajua mtu akiwa na hasira anaweza tenda jambo lolote.
Unamjua tu vizuri. Ama unajua ulikuwa unamuona. Hasira gani na yeye ndiye alinikosea? Mimi ndio nafaa kuwa na hasira.
Anaweza tenda jambo lolote.
Alichukua pesa yangu, akachukua pesa ya wenyewe.
Sasa wewe umefanya hivyo kwa sababu ya hasira zako.
Amedisipliniwa. Tena mnaniwekea nimefanya nini?
Kwa sababu alitaka kuua ndio unafanya hivyo.
Nilitaka kuua nani?
Unasema alitaka kukuua. Ndio wewe ndio unamwadhibu kwa sababu alitaka kukuua.
Mimi namwadibu aje?
Hai.
So adhabu ambayo mama yako anasema kwamba sio lazima tu wewe ndio ulitafuta daktari direct. Cha inamaanisha ni kwamba wewe ndio umesababisha yote ili adhibike afikie hapo.
Imesababisha aje? Imesababisha.
Because
Ningeficha mali anakaa, mimi ndio niadibiwe. Mlitaka hivyo? Nifiche mali alijenga nyumba, mimi ndio niadhibiwe. Madhi ulikuwa unasikia vizuri, tena niadhibiwe kwa makosa si yangu.
Sasa
Walichukua pesa yangu wakachukua ya wenyewe.
badala mkae vizuri bado mkorogana tu.
Hapana. Kila mtu akufe na makosa yake.
Bado ni hata kama umenionyesha na bado mnakorogania nini?
Ai.
Bado mnaletania shida nini?
Ai, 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 ai.
Sina stahili mkae pamoja.
Mimi nafikiria hata umeniita kitu ya maana.
so cha muhimu ni watu washikane, au wenye
Kama ni hivi vitu umeniita hapana.
Hapana.
walichukua pesa za agri mrudishe pesa za wenyewe.
Ai, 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 ai. Sasa mimi pesa yake narudisha gani?
Kila kitu kiwe sawa.
Mimi si tulimalizana na story yake. Tena hii nyingine mimi natokea wapi?
So nikuulize Dan kitu kimoja. Tutapanda huko juu muangalie ndugu yako ama upandi?
Nipande kufanya nini?
Hutaki kupanda huko juu.
Unaona? Unaona? Unaona?
Naona nini made?
Unaona? Hana huruma na ndugu yake. Hana huruma. Kwa nini unaambiwa uone unakataa? Ni kwa nini?
Akinitolea pistol hapa, alisema hata nisiwahi kanyaga hapa.
Kwa sababu unajua huwezi kukataa hivyo bila kujua vile unafanya.
Hata sijui mbona nimekuja hapa. Si hata sijui mbona nilikuja hapa. Si alisema siwahi kanyaga hapa.
Eish. Mbona wewe hutaki kumuona? Ni kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa hiki. Si ati hujui, unajua.
So mimi cha muhimu sitaki like mnini mpigane ama kitu kingine.
Hapana.
Sitaki mpigane ama kitu kingine.
Na yeye madhe kwanza unaniekeleanga mambo ya nani sana. Unaniekeleanga mambo ya nani sana.
Sijakuwekelea mimi nataka nyinyi wenyewe mkae mkiwa pamoja.
Hapana, mimi sipendi. Mimi sipendi vile mnaniekelea hiyo mambo yao hiyo.
So sitaki mpigane tafadhali.
Na
Unajua kitu ya muhimu nasemanga kwamba maelewano ni kitu ya muhimu sana. Unaona? Maelewano ni kitu ya muhimu.
wewe pia nani wewe utakuwa mediator kwa hii story.
Kila kitu
Wewe unanijua vizuri kwanza mimi ni nani?
mimi siwezi sema nakufahamu.
Masai. Hapana, wewe acha, wewe nyamaza bwana tafadhali niongee.
Siwezi sema nakufahamu.
Na nani? Kama hii ni story mnataka kuniitia hapa, hapana.
Unaita mamako nani? Unaita mamako nani?
Nani Levyne pia wacha kunichanganya. Huyu ni mamangu.
Unajua, acha nikueleze kitu moja. Wewe na mtu mweusi.
Ah, wewe wacha kuniongelesha. Na alafu hizo mambo zenu za kuniambia
No, no, no.
Ah, wewe wacha hiyo
hapana,
No, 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 bro, bro,
maneno mingi.
hamtakuwa mnaniwekea kila kitu
bro.
Inastahili
hapa.
Wacha kupoint mamako bro.
ukuwe na roho mzuri.
Sio kitu kizuri hata kidogo.
Kwani mimi niko na roho mbaya? Yeye akinitolea mimi hapa iwe nani?
Heshima kwa mama.
Nani tafadhali wacha kunini kuingilia.
Sawa, pole, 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 pole.
Hapana.
Eshi wewe ende wewe.
Sasa hasira yako imepanda.
Sawa, pole, pole.
Si mambo na hasira.
Hata unipe heshima.
Ah.
Unipe heshima hata kidogo.
Dan.
Kijana kiburi iko juu. Kiburi iko juu kama ng'ombe ya kulima huyu.
We, sasa hapa sijui venye haya mambo yatakuwa kabisa. Sijui venye haya mambo yatakuwa kabisa, sielewi kabisa. So cha muhimu daktari akaze kamba.
Unaona?
That's the thing.
Sasa unaona sasa anakuwa na mahasira.
So cha muhimu hao watoto wako ashirikiane warudishe pesa za agri. That's the best thing. Wakurudishie pia shamba lako. Pia wewe sio hali nzuri katika nzuri.
Kabisa.
Sasa yenyewe uko kwa hii nyumba, unakulaje?
Hiyo si
Kama pesa hakuna unakulaje?
shida kabisa.
Eh?
Pahali ya kukaa, pahali ya kukula bado ni taabu.
Na unaona badala ya kushikana pesa ya wenyewe ipatikane ni mkorogano na kuharibiana.
So that's the thing you can do. So guys, mimi wacha nimalizie hapa hivi.
Yes, hiyo si mzuri hata kidogo.
Other things that follow. Daktari afuate mkondo wake, daktari afanye kazi yake na kila kitu kiwe sawa. So that's what we are going to do. So guys, just stay tuned at LevyneTV. Ensure you subscribe, like this video. Alafu siachilia hapo, achilia comment yako hapo, usisahau kuachilia comment yako. Achilia comment, like, fanya kila kitu hapo and everything. Team follow for follow pia, help each other ku grow, fanya follow for follow. Subscribe, subscribe, watu wa grow pamoja. But cha muhimu kwanza hapa hivi tusaidiane hapa hivi na advice yenu ndio tutasaidia hapa. So guys, thank you so much. You want to like at LevyneTV, ensure you subscribe na everything itakuwa fresh. So guys, thank you.